Hayakukufurahisha kwenye uongozi wa hayati John Magufuli, Rais Samia naye alikuwa ni sehemu yake. Unasemaje?
Nilikuwa kipofu, sasa naona, naiunga serikali mkono, ndio maana nimeingia Chama cha Mapinduzi. Tumia tule mfano wa yule wa Biblia kwamba ni nani aliyekuponya. Jua tu nilikuwa kipofu, ninajua kwamba sasa tuna nchi ya kuijenga. Hizi bla bla za kusubiri matukio, event ndogo ndogo hizi za kutaka umaarufu mdogo mdogo, mimi we have a country to build. Kwa hiyo sasa hivi nashughulika na nchi kuijenga. Mheshimiwa Magufuli aliongoza nchi kwa sehemu yake. Mungu amlaze mahali pema peponi. Era yake imeenda, tunadili sasa na Mama Samia Suluhu.
Yale yaliyokukwaza kwenye uongozi wa hayati John Magufuli, Rais Samia akiwa ni msaidizi wake namba moja na wa karibu, hayapo kwa sasa.
Siwezi sioni umaana wa kuzungumza ya marehemu hayati Magufuli na sasa hivi tunamzungumzia Samia Suluhu Hassan miaka mitatu baada ya kuchukua madaraka.
Hilo linakuja kwa sababu kama yule hakufurahishwa na uongozi wake na huyu alikuwa ni sehemu ya uongozi wake. Ni yapi sasa
Bahati mbaya sasa yule hawezi kuja kusema hapa.
yaliyobadilika ambayo unayaona kwa sasa, ambayo kwa wakati wa Magufuli hayakufanywa?
Yaliyobadilika ni mengi. Yaliyobadilika ni mengi.
Kama
Nimezungumza Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia madarakani, Watanzania walitegemea mambo haya matatu. La kwanza, je, uchumi utaendelea kukua? Nimesema uchumi ameubadilisha.
Rais Magufuli hakukuza uchumi.
Tulikuwa na 4%. Yaani ukimjaji Samia Suluhu Hassan na Samia miaka mitatu tumepanda kutoka 4% mpaka 5.2%. Nimezungumza kulikuwa na mkwamo wa mahusiano, maridhiano. Rais Samia Suluhu Hassan akaja na R 4 ambazo nimezungumza kwamba hata mtaalamu wa kiuchumi nimemwita Adam Smith, huyu ni mtu aliishi miaka 250 na ngapi, ni Mscottish. Amezungumza utajiri katika nchi unategemeana mambo matatu: amani, utawala wa sheria na kodi inayolipika. Haya mambo Samia Suluhu anayafanya na ndio maana namuunga mkono.
Yapi yaliyokukera?
Nimezungumza la tatu kuhusu kuifungua Tanzania kimataifa, anayafanya. Haya mambo hayakuwekwa hapo nyuma. Ndio maana ninamuunga mkono na nimependezwa sana, na hii imenifumbua macho kwamba nguvu zangu, weledi wangu, uelewa wangu, kwa nini nisichangie mahali ambapo kuna mahali tunakwenda?
Kwa hiyo
Kwa sababu chama nilichotoka hakina mwelekeo, kimepoteza dira, hakina demokrasia, hakina haki. Ukiwaangalia hata viongozi, hata nyuso zao hazina nuru, kwa sababu wanaongea mambo ambayo wanaona hata wao wenyewe kwamba wanawadanganya wananchi. Kwa mfano mwenyekiti wa chama anasema eti atachukua nchi. Anachukuaje nchi? Watu wote wanaomzunguka wenye akili anagombana nao.
wakati wa hayati John Pombe Joseph Magufuli mlilalamika ya kwamba hali ya siasa iliminywa katika taifa hili, lakini vile vile watu walikuwa wakipotea na wengine wakiokotwa, miili ya watu yakiokotwa katika fukwe mbalimbali za bahari. Hasa kwa wakati huu pia vile vile wa Rais Samia kumekuwepo na matukio ya watu kutekwa, watu kupotea na kutojulikana walipo. Hili linakukera kwenye uongozi wa Rais Samia?
Sikubaliani na uhalifu wowote, uwe wa kuiba kura, uwe wa kutumia akaunti ya Twitter ambayo sio yako, uwe wa kuteka, uwe wa kuiba, sikubaliani nao. Kwa hiyo uhalifu wa aina yote sikubaliani nao, na wala sio kacha ya Watanzania. Lakini ikumbuke tu kwamba mimi sio msemaji wa serikali na wala mimi sio msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo masuala ambayo yana, of course masuala ya uhalifu kama yapo, yanatekwa watu, wanaumizwa, wanapigwa, sikubaliani nayo.
Lakini hili swala linakukera ndani ya uongozi huu, yanakukera ndani ya uongozi wa Rais Samia.
Siwezi kusema yananikera mimi kama mimi, lakini siwezi kuthibitisha kwamba Rais Samia anahusika. Japokuwa vyombo vinavyohusika vina wajibu wa kutoka hadharani na kuambia Watanzania what is happening kama haya mambo yapo. Mimi kama Mtanzania sifurahishwi kama kweli wapo watu wanaotekwa.
Na kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, tafadhali.
Ndio. Kama Mtanzania, cha kwanza mimi ni Mtanzania who happened to be a member of CCM. Cha kwanza kama Mtanzania na cha pili kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, sifurahishwi na aina yoyote ya uhalifu. Lakini siko hapa kwenye position ya kumtwisha Mtu yoyote kwamba yeye ndiye anahusika na uhalifu.
Sasa nani ambaye ana wajibu sasa wa kuhakikisha kwamba taifa hili
Mwenye wajibu kwa mujibu wa sheria yetu ni vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu kwa mujibu wa sheria vyombo vya ulinzi na usalama vina wajibu wa kulinda raia na mali zake. Kwa hiyo jeshi la polisi linao wajibu wa kutoa taarifa kwenye vyombo vya habari na kuna msemaji wa vyombo hivyo.
kwenye kupotea na kutekwa kwa watu, nani alaumiwe? Lawama ziende kwa nani ambaye ana wajibu wa kuhakikisha kwamba Watanzania?
Nachelea kujibu moja kwa moja swali hilo kwa sababu sina uhakika kwamba watu wametekwa au wamekufa au sina taarifa zozote. Mimi binafsi sina taarifa. I don't know where they are.
Kwa hiyo unaongelea nini sasa?
Yaani nasema nimeongea kwa ujumla, lakini mimi sina uhakika nani ametekwa na amemteka nani. Siwezi nikasimama hadharani kusema huyu katekwa na nani. Sijui. Lakini mimi kama Msigwa, kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, sikubaliani na si jambo la ustaarabu wa uhalifu wa aina yoyote, regardless nani anaofanya.
Ulisema hauwezi kuuza utu wako kwa vipande 30 vya fedha au cheo, na kamwe huwezi ukafanya hivyo. Ni dhahiri sasa ya kwamba umekubali kuuza utu wako kwa vipande 30 vya fedha au chao, kama
Nimeuzaje sasa? Nimeuzaje?
ambavyo watu wanavyosema
Sasa nimeuzaje? Nimeuza wapi utu wangu?
ya kwamba umenunuliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
How?
Ndio tueleze sasa.
Sasa huyo anayesema kwamba mimi nimeuza, niambie nimeuza kwa shilingi ngapi na nimemuuzia nani?
Na mimi nilitamani kufahamu hilo,
Kwa sababu cha kwanza watu wanapaswa wajue nchi hii ni nchi ya kidemokrasia ya mfumo wa vyama vingi, na moja ya ku-exercise democracy ni mtu kuhamia chama anachokitaka. Kuna watu wamehama kutoka CCM kwenda upinzani, sijui nao wao waliuza kwa vipande gani, na kuna watu kama sisi tumehama kutoka upinzani kwenda CCM. Alafu haya mambo unapozungumza lazima yaweke katika muktadha. Kwa mfano, watu wanasema ulisema ukihama Chadema tuchome nyumba yako. Ni kweli nilisema hayo maneno, lakini hayo maneno hawaweki katika muktadha. Nilisema wakati ule watu wanaacha udiwani, wanaacha ubunge, ndio nilikataa. Na nilirudia hata kumnukuu Lissu. Watu wanaposema kwamba huwezi kuhama Chadema, ni ujinga kuuliza swali kama hilo. Siwezi kuhama Chadema vipi? Nategemeana.
lakini ulitamka mwenyewe, haukutamkiwa mchungaji.
Ndio nasema, nisikilize vizuri Odemba. Weka katika muktadha. Yaani kwa mfano, huwezi kusema mkono huu siwezi kuutoa, utakaa tu, kama kuna moto si nitautoa. Sasa haya mambo niliyazungumza wakati ule watu wanaachia udiwani, wanaachia ubunge. Na kweli mimi ubunge wangu niliumaliza miaka yote 10. Kwa hiyo mimi ni mchezaji.
Kwa hiyo ile kauli ilikuwa wakati ule ukiwa mbunge
Nilisema kwamba sitahama. Sasa nakuja kwenye hiyo ya kusema huwezi kuuza utu wako. Utu wangu mimi nilikuwa nasema siku natoka gerezani. Nilikuwa natoka gerezani, nimeletewa magari ya Ikulu niende Ikulu.
ulipoenda Ikulu.
Ndio mimi niligoma, lakini hiyo sio ilikuwa ni kauli ya kwamba chochote kikitokea siwezi kuondoka. Na la pili, na sio ibadilishi, na la pili kwa haimaanishi kwamba mimi kuendea CCM maana yake nimenunuliwa.
Kwa hiyo hii unaibadilisha sasa hivi,
Hiyo ni tusi la hali ya juu sana. Kwa sababu kama ni fursa za kununuliwa zilikuwepo kubwa zaidi. Mimi sijanunuliwa, nimehama baada ya chama cha Chadema kupoteza misingi. Uongozi wa Chadema hauna misingi hiyo. Na ndio maana unamuona hata Tundu Lissu hapa anasema kuna rushwa ndani ya chama. Chama cha Chadema kimepoteza misingi ya haki, misingi ya demokrasia, misingi ya kutunza mali ya umma. Tuna kiwanja hapo, kulikuwa na kiwanja kikubwa tukiko hapo Kibaha hapo. Hiki kiwanja kuna watu wachache tu wanajisombea mchanga wako, ndio chawa wa mwenyekiti wanasomba michanga huko wanauza. Hayo mambo hayazungumzwi. Yako mengi ndani ya chama. Haya mambo kamekuwa kasako sika tumehama kwa ajili ya, lakini mtu hii ni mahasimu wangu wanajaribu kuni, mimi I'm not a stock on the shelf. Mimi sio bidhaa niko dukani nauzwa. Nauzwaje? Mimi sijatumiwa vipande 30 vya fedha. Mimi nimehama mwenyewe.
na bado unaamini ya kwamba huwezi kuuza utu wako kwa vipande 30 vya fedha au cheo.
Siwezi kuuza utu wangu. I'm valuable and precious. I'm not for sale. Siwezi kuuza utu wangu. Mimi ni mtu ambaye nikijua kweli naisimamia kweli. Na ninakuwa kama yule Paulo alivyoijua kweli ya Kristo, alipambana kweli kweli, kama ambavyo sasa nimeona uongo wa Chadema, nimeona utapeli wa uongozi. Siwezi, haiwezekani kosa linalofanywa na CCM watu walishangilie, alafu kosa hilo likifanywa na mtu wa Chadema Utasikia Msigwa sasa Chadema usingekuwa unaisema vizuri, usemee sirini. Nikamwambia I'm not that type. Kama tuliwakosoa CCM kwa rushwa, rushwa haina rangi. Anayepokea rushwa awe wa Chadema, awe wa kanisani, awe wa CCM, anakemewa hivyo hivyo.
Kuna watu wanasema ya kwamba sasa umekuwa ni chawa wa Chama cha Mapinduzi na chawa wa Rais Samia. Ni kweli
Au ni mahasimu wangu ambao wameamua kuona nipa kila aina ya majina.
ambao
Na nilitegemea hiki kitu kitakuwepo.
kwamba uitwe chawa?
Watu watasema, watu wataniita chawa, wataita msaliti, wataita nimekula rushwa, lakini hivyo ni vitu kwangu huwa vinisumbui kabisa. Nina ngozi ngumu ya kisiasa.
Na wewe ni mpambe, sio mpambe wa Samia.
Nachoweza kusema mimi sio mpambe.